Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji wa Benety Media, na ripoti nikiwa mazingira ya jijini O3 ambapo inafanyika shughuli ama shamra shamra za watu wanasherekea uhuru wa nchi ya Kongo, huku uhuru wa nchi ya Kongo ambaye aliwapa uhuru akiwa ni Emery Patrice Lumumba. Bana, kama unavyoona watu ni wengi, wapo shazi kwa ajili ya kusherekea uhuru wa nchi ya Kongo. Vile vile cha kuwakumbusha kwamba Kongo siku ya kesho majira saa 1 usiku yupo uwanjani. Ungana nami ili upate burudani zaidi. Nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Boni. Kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe, like na comment ili uwe mmoja kati ya members wa Benety Media. Vipi unada vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza mwenyewe.
Thank you.
Wakuita nani vile wasiomfahamu?
Tina.
Tina. Aise Tina umependeza mwenyewe.
Asante.
Aise, labda Tina, nini kimekushawishi hadi siku ya leo ukaamua kushiriki pamoja na wenzio?
Wewe mwenyewe unajua kama leo ni sikukuu ya uhuru.
Sikukuu ya uhuru.
Yeah.
Labda ingekuwa umepata nafasi ya kuwa huko ambapo wanafanya event au wanafanya shughuli nzima ama ambapo DRC huko, labda ungefanya kitu gani?
Ningesikia tu furaha kushiriki na wengine wenzangu.
Ungesikia tu furaha.
Yeah.
Naona umeambatana na mtu hapo, nani, shemeji yetu au
Amna. It's my brother.
brother zako au sio bana?
Yeah.
Au sio bana? Labda kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu kuhusiana na situation nzima siku ya leo?
Kitu ambacho nitaweza kuambia watu, amna, hii ambayo tunashabikia, hii ambayo tunasherehekea siku ya leo ni sikukuu ya wakimbizi duniani, ni sikukuu ya uhuru wa Kongo. Ni lazima kila mkongomani yote yule ambaye atakayejisikia kusherehekea anasherehekea, kwa sababu kuna Wakongo wengi waga wanasema eti ni wa Tanzania. Ah, kweli mimi sio Mkongo, sijawahi kufika Kongo, nimezaliwa Tanzania, ila mimi ni Mkongomani.
Ila wewe ni mkongomani.
Eh.
Au sio bana? Asante sana kwa muda wako. Oa. Twende pale hapa, naona kuna madada wazuri kama unavyowaona, dada amependeza, dada mwenyewe mzuri. Dada vipi?
Safi.
Uko poa? Ningeomba tuangalie kule dada yangu. Wewe ni mzuri mwenyewe. Unaitwa nani vile?
Naitwa Vicky Jack Ma.
Vicky?
Jack Ma.
Vicky Jack Maepi. Labda ni jina la limekaje kaaje, maana nashindwa kuelewa. Vicky Jack Maepi. Mbona kama majina manne hivi?
Yeah, kuna jina langu moja na watoto wangu wawili, watatu.
Watoto wako. Kwa umri wa watoto watatu?
Yeah.
Kweli?
Eh.
Una mume?
Hamna, sina mume, mimi ni single mother.
Ngoma. Ah, okay. Labda Jack, una kipi cha kutueleza kuhusiana na situation ya siku ya leo?
Kwa siku ya leo ni nzuri sana na ni siku ya kitofauti. Yeah. Yaani siku ya leo mimi mwenyewe nimeikubali. Sijawahi kusherehekea miaka yote ambayo tumeishi kambini, lakini leo nimejisikia tu nisherehekee.
Labda unaikubali Kongo kwa asilimia ngapi?
Yaani mia mia.
100 100.
Yeah.
Kipindi Kongo, maana tuko kwenye mchuano wa kombe la dunia hivi, gisi Kongo ambayo amecheza mechi mbili ambazo moja ni ya saa 11 na nyingine ni ya saa 8. Labda ni mechi gani ambayo ulienjoy zaidi?
Zote.
Zote ulienjoy.
Yeah.
Labda mechi ambayo ilichezwa saa 11, nani alifunga upande wa Kongo?
Aliyefunga goli la kwanza useme mimi simfahamu jina, ila ana muonekano wa kipara hivi.
Ya saa 11 hiyo?
Eh?
Au shaongopa. Ya saa 11 hakuna aliyefunga. Ya saa 11 mlipoteza. Labda una kipi cha kuwashauri au cha kuwaambia mashabiki wa Kongo au watu wote ambao wanaikubali Kongo?
Na mengi tu ya kuambia. Yeah.
Labda kipi?
Yaani tusiwe watu wa kukana nchi yetu. Sisi ni Wakongomani.
Okay.
Yeah.
Labda akatokea mtu leo akakuapproach ambaye ni mkongomani mwenzako, mimi nimekuelewa, nataka tusaidiane kulea watoto. Utamjibu kitu gani?
Nitamjibu nampenda, sababu mimi siwezi ongea nani kuolewa na mtu ambaye sio Mkongomani.
Hauwezi kuna mtu ambaye.
Yeah.
Hai, asante sana kwa muda wako. Oa, na nimeona moja kati ya madirekta wakubwa ambao ni watu wa upande wa kushoto wa Nyago Mbuzi la Kibembe hali wangu. Sijui naye siku ya leo amejisikiaje baada ya kuja kushiriki na watu ambao wameamua kuja kusherekea ama kufurahia siku ambayo ilikuwa ni ya uhuru wa nchi ya Kongo.
Sawa, salama.
Kaka, inakuaje? Unasemaje ndugu yangu?
Fresh.
Lakini nimeona watu wote wamevaa jezi ya taifa, lakini wewe umevaa jezi ya Real Madrid. Labda iko vipi kwa upande wako?
Mimi sherehe yangu nimesherehekea mtandao. Unaona picha zangu?
Nimeziona, lakini sasa nimekukuta huku umevaa jezi ya Madrid.
Wewe umecomment vipi kwenye picha zangu?
Vile vile mimi niweka kopa tu.
Umeweka kopa.
Yeah.
Sasa ndio ile ndio picha ya kwanza kutrend hapa kwetu kambini na ndio picha ya kwanza depuis tangia size kwanza kusherehekea sikukuu ya uhuru wetu, yani independence. Hakuja kutokea picha kama ile na ni kali sana, ndio maana siwezi nikaua hadi kwenye mtaani, hapana. Ni maana wewe mtandaoni imetosha, lakini kwenye mtaani hapana, no. Ndio maana nimekuja kawaida sana, ninakuja kuangalia tu mazingira.
Labda
Unajua huku tunakuwa tunapamisi.
yeah.
Inakuwa kumwaka mara tatu mara ngapi sasa. Ndio maana nimekuja hivi kama Shabiki wa Real Madrid.
Yeah.
Yeah.
Labda Mr. Ali wangu, umejisikiaje baada ya kuona shamra shamra nyingi kambini Nyarugusu? Ni kama vile watu wapo DRC kumbe wapo kambini Nyarugusu. Umejisikiaje baada ya kuona watu wanaichukulia kambi ya Nyarugusu kama Kongo tu?
Yeah, feel happy because naipenda, I love my country, nasikia furaha maana naona kila mtu hata kama tupo kimbizi lakini tunakumbuka tumetoka wapi. Ndio kitu ambacho nimekisikia raha sana, tumekumbuka tumetoka wapi, kila mtu anajua kama mimi ni Mkongomani kwa siku ya leo. Yaani kila mtu kambini, kuna ambao wamejezi na AI, kuna ambao wamenunua jezi ya Kongo kwa 25,000 sababu ya siku kama hii. Ni ile tu tunasherehekea uhuru japokuwa tumefungwa.
Au sio bwana?
Yeah.
Labda nirudi upande wa pili. Umesema kwamba umekuja kuangalia tu watu, ukuja kwa niaba ya picha wala nini au kujionesha.
Asi maonyesho yangu ni picha nishapigwa, maonyesho nimefanya mtandaoni, sasa hivi nakuja kuangalia watu wamefanya nini. Wamefanya nini cha ajabu sana ambacho kingepita cha kwangu.
Labda kwa namna nyingine, labda Ali wangu unaweza kuja kutafuta bebe, maana mabebe ni wengi huko.
Dhambi nishapendwa.
Ushapendwa.
Na bebi wangu ananipenda, kwa hiyo siwezi nikatafuta mwingine. Nampenda sana.
Vipi akitokea ambaye anakupenda?
Utapashaje pashaje? Mimi si akinipenda sitompenda, nitakuwa namdanganya bure.
Lakini utafikia ile stage ya kufanya yale mambo yenu watu wazima.
Asi mambo tamaa za kibinadamu, akikutana na tamaa napita, sipokuta sipo na tamaa sipiti.
Au sio bwana?
Yeah.
Ali wangu, la kuwa promise watu kutokana na situation nzima ambayo mmeipitia au mambo makubwa ambayo mmeyafanya Kirubi Soshi, la kuwa promise neno moja tu la kuwa promise watazamaji.
Tuseme tu wakae chonjo, wakae kwenye close na account za Kirubi Soshi, mambo makubwa yanakuja maana njia ishaonekana na imebaki tu kupita tu njia zetu, maana tumeshafanikisha la Nandy Festival jukwaa kubwa hapa Tanzania. Kuna bakia Retro Tour na mimi tutakuwepo ila Diamond Platnumz mtu mmoja 50,000, na uhakika kaka yangu atawakilisha Nyarugusu pale.
Why?
Kweli ya Mungu. Akija Kigoma Diamond na Retro Tour lazima Nyago apite mbele, lazima Nyago achukuliwe tena kama msanii atakayefungua show.
Ebembe tu sio.
Ebembe tuzo. Hii mwaka huu naenda au mwakani naenda, yani lazima.
Asante sana kwa muda wako.
Haya poa.